Mashabiki no, ni normal. Mashabiki siku zote wanatafuta excuse. Hata Yanga jana angefungwa, nafikiri Yanga pia wangesema ah, hakukuwa na Bakari, hakukuwa na Lamine golini, hakuna Metacha, sijui bla bla bla. Kwa mashabiki nimezoea, yani wakisema hivyo kwangu mimi naona sio kitu cha ajabu, ila benchi la ufundi likitokea yoyote ambaye angepoteza afa angesema tumefungwa kwa sababu kikosi chetu dhaifu. Kwanza unapeleka meseji gani kwa wachezaji ukishasema hivyo? Yani wale wachezaji waliovaa ile jezi na kuacha jasho uwanjani, unapeleka meseji gani? Kwa sababu siamini kama kuna mchezaji wa pande zote mbili pale ameingia ili afungwe uwanjani, anataka ashinde ile mechi. Kwa hiyo ukiniambia ilikuwa dhaifu,
Kwa hiyo pande zote mbili zilikuwa zinahitaji taji hili.
yes.
Yeah.
Yes.
Lakini kuna tofautiana kwenye uhitaji. Nafikiri Yanga walikuwa wanahitaji zaidi kwa ajili ya kuboost morale, wanahitaji taji kwa sababu umepita muda hapa.
Yeah, yani unaweza ukasema hivyo Ahmed, lakini ukiangalia hata Simba walikuwa wanahitaji, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho Simba wanapenda kukiona kwao ni kuendelea kutawala soka la Tanzania, na kila mmoja katika Simba angependa kuona hivyo, kwa sababu tayari hawa ni mabingwa watetezi wa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia wanashiriki katika hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo inapenda kujipambanua hivyo, kwa sababu kila mmoja katika soka la Tanzania angependa kubaki kuwa mkubwa, na ndio maana unaweza kuona mechi ya jana ilihusisha ushindani mkubwa sana kwa pande zote mbili.
Mi labda na swali kwa Jojo, kwa upande mzima wa referee ambaye alichezesha mchezo, huenda labda tungeona kadi nyekundu kutokana na matukio ambayo yalikuwa yakitokea pale uwanjani, hususan kwa timu zote mbili kukamiana, maana ilikuwa mwisho wa siku mpaka tuka almanusura tuone ngumi zikichapwa pale kwa jinsi ambavyo mchezo ulikuwa ukiendelea.
I think referee alikuwa yuko sawa kwa terms za maamuzi ya kikadi, kwa sababu angesema angekuwa mtu wa kutoa kadi, nadhani game ingekuwa imeharibikia pale jana. Game ilikuwa physical sana, contact ni nyingi sana, kwa hiyo angekuwa anatoa kadi kwenye kila foul, nadhani pengine ingekuwa ni tofauti, na sioni kama kuna upande wote ambao unaweza kumlalamikia mwamuzi, kwa sababu after all hapakuwa na maamuzi ambayo yameshindwa kuamua mchezo, tuseme labda ilikuwa ni penalty incident, labda kulikuwa na foul kubwa sana kusema ni hii ilistahili red card na vitu kama hivi. Nadhani referee kwenye upande wa kadi na maamuzi yake alikuwa sawa.
Sawa. Katika eneo la goalkeeper kwa upande wa Yanga, ni eneo ambalo kuna wakati lilikuwa lina mabadiliko kila mara, lakini kwa siku za hivi karibuni unapotaja goalkeeper wa Yanga unamtaja Metacha Mnata.
Yeah.
Lakini katika michuano ya Kombe la Mapinduzi Farouk Shikalo ndio ambayo ameiwezesha ama amekaa vizuri kabisa katika lango lile kuhakikisha kwamba Yanga inatoa ubingwa. Pengine kwa performance ambayo ameionyesha kwenye michuano hii inaweza ikamboost na kumfanya kuanza safari mpya, kuanza kuishindania sasa vilivyo namba 1.
Good question.
Yeah.
Nafikiri Metacha pia ana problem sasa hivi mkononi mwake, kwa sababu Shikalo amecheza vizuri, of course ukiacha mistake aliyoifanya mechi iliyopita na Azam, lakini ukiondoa hapo amekuwa very confident golini, anajiamini, na utofauti mkubwa baina ya Metacha na Shikalo nafikiri ni footwork. Shikalo ana footwork nzuri sana kuliko Metacha, lakini Metacha msimu huu ameimprove sana kwenye swala la mpira ukiwa mguuni, sio 100%, hajafikia bado level ya Shikalo mpira ukiwa mguuni, lakini kuna vitu vingine nafikiri physicality, mipira ya juu, Metacha bado ni beta kuliko Shikalo. Wale ukiwaangalia kama una maboksi huku na tiki, kuna box huku litatiki huku halijatiki na huku litatiki huku halitotiki. Kwa hiyo unaona jinsi gani uwiano ulivyo. Kwa hiyo ni headache nzuri kwa mwalimu kwamba ana magolikipa wawili ambao wako competent, kila mtu anaweza akamchallenge mwenzake kwa ile jezi namba 1. Kilichobaki hapa nafikiri wataporejea Dar es Salaam ni uwanja wa mazoezi ndio utadecide sasa kuelekea katika games tena za Premier, kwa sababu hawa makocha hakuna uchawi hapa Ahmed. Kaze sio stupid wala sio kipofu, anakiona kile anachokiona uwanjani. Akisema tu mechi ya kwanza baada ya CHAN kwenye ligi, kama akimpa Shikalo na Shikalo akacheza vizuri, game over Metacha Mnata, unless yule mwanaume aumie au afanye tena blunder. Lakini kama atarejea tena Metacha na ataperform vizuri, pole sana Shikalo, kwa sababu kocha tena hatopata sababu ya kumdrop katika nafasi ambayo huwezi ku mess around, kuchanganya changanya, ni golikipa. Golikipa lazima iwe pale settled, pa imetulia.
Yeah.
Ukisema leo huyu kesho huyu, leo huyu kesho huyu, center back atakuwa, kwa sababu magolikipa wawili wenye sifa tofauti. Kwa center back atajua nikiwa na Shikalo nikimrudishia mpira mguuni naondoka zangu, najua uko safe. Nikimrudishia Metacha lazima iwe mita 2 pale pale au 3.
maximum 5 ili anipasie. Kwa hiyo unakuwa unamchanganya center back na center back anakuwa na game ya up and down, up and down. Kwa hiyo nafikiri saizi mpira upo katikati ya mahakama baina ya Shikalo na Metacha, nani ambaye ataichukua ile jezi namba 1?
Na kuna kitu kimoja ambacho Yanga sasa hivi wanacho ni kupata moja kati ya makocha wazuri wa eneo la goalkeeping ni Onkul, nafikiri ni mchezaji wa
Na yeah.
Yeah.
zamani wa Azam FC. Ni jamaa ambaye anafahamu, na moja kati ya mechi ambayo mimi nakumbuka ilikuwa dhidi ya Namungo. Nilikuwa nipo pale uwanja wa Taifa, niliona kuna kitu alikuwa anamuelekeza Metacha Mnata wakati ambapo Blaise Bigirimana kwenda kupiga mkwaju wa penalty. Kwa kuna message alikuwa anamuelekeza namna ya kuweza kusave ile penalty na baadaye akaenda kusave. Lakini pia unaweza kuona improvement ya Shikalo safari hii kwamba taratibu unamuona anapata hali ya kujiamini. Hata ukisikiliza mahojiano yake unaona kabisa kwamba kile anachokipata kutoka katika benchi la ufundi ndicho kile ambacho anachokifanya. Kwa hiyo kwa hapa Yanga nawapa credit kupata mtu sahihi katika eneo la goalkeeping, kwa sababu kulikuwa na shida sana wakati ule wa Kindoki, unaweza kuona matatizo mengi, lakini kwa sasa Yanga inaonekana imeweka
Kabwili.
Kabwili yupo pale ya
Bwili, yes, sasa hivi wanatawala katika eneo hilo.
Na hii inawezekana sababu ikawa ni baada ya muda mrefu kukosa nafasi. Kwa hiyo nafasi ukiipata bila shaka hauwezi kufanya masihara, unaitumia vilivyo.
unaitumia. Yeah, na faida kubwa kwa Yanga wanapokuwa na magolikipa wenye viwango vizuri, lakini ni hasara kama utakuwa hauna michuano mingi. Kwa watahitaji kushiriki michuano mingi zaidi
Yeah.
Yeah.
ili kuwapa magolikipa nafasi sahihi. Bwana, mimi bado nataka kurudi katika eneo la ulinzi. Kuna watu wawili walisimama jana, nimewataja Makapu pamoja na Ninja. Ninja alionyesha kiwango kizuri, kila mtu anazungumza, lakini hivi karibuni kuna ujio wa beki wa kati Dickson Job ameingia katika kikosi cha Yanga, na kuna fununu mara ya kwanza zilikuwa zikizungumza kuna watu wataondoka pale, na mi nadhani wakati mwingine hii ni sababu ya kuwafanya wachezaji wetu wa Kitanzania kukaza kweli kweli.
Yeah.
Unaposikia kuna mtu bwana amekuja, inabidi upambane.
Anakuja hasa kwenye nafasi ya mtu mwingine.
Nafasi pale katika beki wakati kuna watu wawili hawapo muhimu kwa kikosi cha Yanga, Nondo Mwamnyeto pamoja na Lamine Moro, hao ndo mabeki ambao wanaanza siku zote, lakini kuna hao wengine na ongezeko la beki mwingine amesajiliwa.
Lamine Moro. Yeah. Wanaanzaga, yeah. I think labda technical bench wao watakuwa wanajua nini wanakihitaji, lakini kwa performance za jana alizofanya Makapu na Ninja itakuwa imepeleka maswali mengine pia kwa technical bench kwamba walau kwanza tujifikirie kwa mara nyingine. It was a very good performance, huwezi kupingana na hilo. Sasa unaweza ukajiuliza kama imekuwa motivated na kitu gani? Imekuwa motivated na ujio wa mtu mwingine, imekuwa motivated na aina ya mechi yenyewe, au walitaka ku make statement kwamba bado tuna nafasi au tuna uwezo wa kuendelea kusalia ndani ya club.
Yeah.
Huwezi kujua walikuwa motivated na kitu gani, lakini pia huwezi kudeny performance ya jana, ilikuwa ni very good performance. Kwa hiyo hata kama ni Dickson mwenyewe atakuwa alikuwa amekaa anaangalia ile mechi, atakuwa anajua kabisa kuna ushindani wa namna gani. Lakini good enough ni kitu ambacho yeye mwenyewe pia anapaswa akijue katika akili yake kwamba Mtibwa na Yanga ni vitu viwili tofauti. Demands za Mtibwa na demands za Yanga ni vitu viwili tofauti. Demands zinatakiwa ni kuwa ni kubwa sana. Kwa the way ambavyo Makapu na Ninja ameperform kwenye mechi ya jana, angekuwa yuko Mtibwa unasema ni very good defender, yani top defender kwa kiwango ambacho ameonyesha, kama angekuwa yuko ni Mtibwa. Lakini ile ndio demand ambayo inatakiwa kuwepo ndani ya Yanga week in week out.
Kwa hiyo hata wao ni challenge kwao kwamba wanahitaji kuwa vile kwenye mechi zote.
Yes. Mechi zote week in week out.
Yeah.
Kwa hiyo sasa siwezi kujua Cedric mwenyewe au Yanga wao wamefikiria nini kutaka kuongeza central defender mwingine, lakini pia ni aina mbili tofauti kati ya Makapu Ninja pamoja na Dickson. Ni aina mbili tofauti ya wachezaji. Dickson it's more of a passer. Ni mzuri kwenye passing na ndo strength zake zilipo na awareness yake. Kwa hiyo sijajua kazi anataka kubuild kitu cha namna gani. Ninja, Makapu ulikuwa unaona jana hawako confident sana na mpira mguuni, lakini kwenye kudefend they can defend mwanzo mwisho, na ndio maana ulikuwa unaona kabisa jana Ninja anakula sahani moja na Kagere popote, lakini ukimpa mpira mguuni as to build from behind, confident kidogo inakuwa imepotea.
Yeah. Sawa, George, mimi nakupa mtihani, utakuwa mrahisi au utakuwa mgumu kwako? Mabeki wale wakati wale wa Yanga unahitaji kumwacha mmoja.
Inategemea. Yeah, kanisaidia Edo. Yeah, it's serious.
Oa Edo,
Legendary.
Nafikiri ni mwepesi.
unasemaje? Eh?
Yeah, kwa sababu
Asubiri kwanza. Edo kataja jina gani?
Makapu.
Makapu.
Hivyo yani, umemaliza.
Yeah, kwa sababu yeah, Makapu nafikiri atakuwa kwenye bahati mbaya. Tunaongelea mtu ambaye ni defensive midfielder amebadilishwa kwenda kwenye center back. Kwa hiyo yeye mwenyewe atakuwa anaona kwamba nimekuwa judged kama defender na wakati nilitakiwa nisogezwe kwenye midfield alafu niweke kwenye kapu la Mukoko, Faisal, Zawadi, sijui wote wale, alafu niwe judged pale. Kwa hiyo kwake itakuwa ni bahati mbaya sana, na Ukweli ni kwamba wakati anacheza center back tangu msimu uliopita, alikuwa anacheza vizuri kwa kiasi chake, kwa daraja lake. Itakuwa ni mbaya sana kumjaji Makapu katika level ya Bakari, Lamine, Yakubu, Wawa, Nyoni. Kuna wachezaji ni madaraja fulani alafu anatendea haki daraja lile lile. Kwa hiyo kuna labda daraja ambalo Yanga anatakiwa afikie, na kwa bahati mbaya Makapu hawezi kufika pale, na ushamtoa kwenye midfield umempeleka kwenye center back. Akumbuka hata mechi hii ya dabi iliyopita kwenye ligi alipoumia Lamine aliingia yeye akacheza na Mwamnyeto. Of course alicheza vizuri tu, hakuwa na shida yoyote. Na hata msimu uliopita kipindi kile cha Lukaimel alicheza sana center back. Na of course alikuwa anacheza vizuri sana. Sasa tukimweka katika hilo kapu la sasa hivi la Yanga, kuna ma center back sasa hivi takriban watano. Na kama watakuwa wanataka wapunguze mmoja wabaki na wanne, unaona kabisa shilingi inaweza ikamwangukia yeye. Unless ile kazi aseme no, labda tukisogeze kwenye midfield, iko siku Mukoko ataumia ama nitakuhitaji wewe ucheze pale, kwa sababu yeye ni defensive minded, muda wote anafikiria tu kuzuia. Kwa kama labda Mukoko hayupo, kama Zawadi Mauya hayupo, maana yake anaweza akafiksi ile sehemu na kucheza kwenye midfield. Kwa nafikiri labda badala ya kumwacha, labda kazi anaweza akasema rudi katika nafasi yako ambayo original.
Sawa sawa. Bana 0743889000.